Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kuna ile kauli ambayo husema kwamba mtu mpaka atoweke ndipo ambapo watu waweze kuanza kuzungumzia sifa zake, lakini pia vile vile waweze kumpa mtu respect kubwa zaidi. Lakini kwa mara ya kwanza sasa naweza nikasema mwanadada Carry Mastory ameona isiwe kesi, kwa sababu siku zote wanakwambia ukipambana naye na ukiona unashindwa basi wewe ungana naye, na ndicho kitu ambacho ameweza kukifanya Carry Mastory, mbea mkubwa kabisa huyu katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, na mtu ambaye amekuwa hamkubali hata siku moja Diamond Platnumz. Lakini hapa naweza nikasema ameamua kunyoosha mikono na kuamua kuonesha kweli huyu ni mwamba wa Afrika Mashariki na Afrika kote na hata duniani, kwa sababu ameweza kumwagia sifa ambazo anastahili, na hivyo basi naweza nikasema ni heshima kubwa. Lakini pia vile vile Platnumz anaendelea kuona ni kwa namna gani mafanikio yake na ukubwa wake unaendelea kukubalika hasa hapa hapa nyumbani Tanzania. Sasa je, Carry Mastory wote tunamtambua ni mtu ambaye amekuwa akikosoa siku zote kazi ambazo anazifanya mtu mzima Diamond Platnumz, lakini katika hili ameamua kunyoosha mikono na kusema kwamba kweli wewe ni Chibu De. Sasa nini hasa kilichomfanya Carry Mastory mbea huyu aweze kukubaliana na jambo hili? Mimi naweza nikasema moja kwa moja, kuna wakati wanakwambia utahaidi ukweli wewe, lakini mwisho wa siku lazima utausema, kwa sababu hakuna namna, na hivyo ndivyo ambavyo Carry ameamua afanye au ameona isiwe kesi zaidi. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, kwa maana ya notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utapata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kwamba Carry Mastory sasa ameamua kumsifia mtu mzima Diamond Platnumz kutokana na picha hizo ambazo zimewekwa Simba akiwa anaelekea Burkina Faso. Carry Mastory amefunguka na kusema kiukweli Diamond Platnumz hakuna msanii yoyote yule anayekuzidi kwa kuvaa. Hembu jiulize, kuna wasanii wengi zaidi ambao hata wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania wamekuwa wakijaribu kuweza kushindana na wewe hata katika kazi zako za muziki. Hakuna mtu ambaye anakufikia, lakini pia kwenye kuwaka kwa maana ya kupendeza umekuwa ukiwakimbiza sana, na hivyo basi Watanzania hatupendwi kushindwa, na jambo hilo naweza nikasema moja kwa moja lina uzito na linapewa ukubwa, kwa sababu mambo kama haya siku zote lazima yazungumziwe. Huyo ndiye Carry Mastory. Lakini Carry Mastory amekuwa ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakipinga mafanikio na ukubwa wa Diamond Platnumz kutokana na kazi zake za muziki, na hata wakati mwingine amekuwa akikosoa nyimbo zake ambazo amekuwa akiziimba na kusema kwamba hazitoweza kumsaidia kuweza kuchukua zile tournaments ambazo zimekuwa zikitolewa kwa maana ya awards, international awards, kama kuna Grammy na tuzo nyingine MTV Base, MTV Mama na moja kwa moja kuna BET. Carry Mastory amekuwa akizungumzia mambo kama hayo na kusema kwamba Simba atasahau kwa muda, lakini kutokana na hali ambayo inaendelea, Carry Mastory ameamua kuzungumza ukweli na kudai kwamba kiukweli Simba ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya poa zaidi ukanda wetu wa Afrika Mashariki, lakini pia vile vile Afrika nzima na hata duniani, kwa sababu ukija kucompare leo hii wasanii unaweza ukaona mfano mzuri kabisa. Kuna ile collaboration ambayo aliweza kuifanya Davido na mtu mzima Chris Brown, lakini moja kwa moja naweza nikasema takriban sasa ina miaka miwili, lakini ina watazamaji wachache sana. Lakini ukija kwenye ile collab ambayo aliweza Diamond Platnumz alishirikishwa na Innoss'B, imefika mbali zaidi na pia vile vile imefikisha jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 100 na ushe huko. Sasa unajiuliza ukubwa wa Diamond Platnumz leo hii umekuwa ni ukubwa ambao umefikia viwango ambavyo watu wanatakiwa kutambua thamani ya mtu mzima Platnumz, lakini pia vile vile apewe heshima yake, kwa sababu mziki ndio ulikuwepo, mziki wa Bongo Flava pia ulikuwepo, lakini je, bendera ilipeperushwa kama vile ambavyo kijana huyu Diamond Platnumz anafanya? Moja kwa moja majibu yatakuja hapana, lakini kutokana na ustaarabu wake na pia vile vile kipaji na talanta alizopewa na Mwenyezi Mungu, ameendelea kuliwakilisha taifa letu vyema zaidi katika kazi zake za muziki na hata Hivyo basi bila kusikiliza maneno ya watu, na watu wengine wamekuwa wakimkosoa, kama ambavyo naweza nikasema Carry Mastory amekuwa ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakimkosoa wakati mwingine hata kwenye jambo zuri wao hutoa comments ambazo kiukweli ni za kukatisha tamaa, lakini pia vile vile kutokana na msoto ambao aliwahi kuupitia Platnumz na matatizo makubwa zaidi, lakini pia vile vile changamoto mbalimbali, amekuwa hasikilizi maneno kabisa ya watu. Lakini kutokana na hili la Carry Mastory kuamua kukubaliana na ukweli na kusema kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa na anastahili pongezi na heshima. Moja naweza nikasema Carry Mastory ameona aache kuwa mbea au aache kupingana na vitu ambavyo vinasema ukweli. Kiukweli naweza nikasema jambo hilo linaweza likawa linaleta faraja kubwa zaidi na hata kwa wasanii wengine. Hivyo basi Carry au watu wengine ambao wamekuwa wakikosoa wanapaswa kujifunza katika hili, kwa sababu wakati mwingine wasanii wetu tunakuwa tunawakatisha tamaa kutokana na comments zetu mbalimbali na caption ambazo tumekuwa tukiziachia wakati wao ambapo wanafanya kazi zao za muziki. Basi jambo hili naweza nikasema ni jambo kubwa zaidi na linapaswa kupewa pongezi na hata Carry mwenyewe ambaye amekuwa ni mbea na mtu ambaye anakosoa. Wakati mwingine wakosoaji hufanya hivyo ili mtu aweze kuongeza juhudi na jitihada na kuweza kuona anafika mbali katika harakati zake za upambanaji. Kiukweli Diamond Platnumz ni mmoja wa wasanii wakubwa zaidi barani Afrika kwa sasa, na hivi tunavyozungumza naweza nikasema amefikisha jumla ya subscribers milioni 5. Kiukweli ni idadi kubwa zaidi. Hakuna msanii mwingine yoyote yule mwenye idadi kubwa kama hiyo kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika nzima. Hivyo basi Diamond Platnumz Simba anapewa pongezi na jitihada zake za muziki kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania na kuhakikisha watu wote ulimwenguni wanazungumza lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Jambo hili linaenda kukamilika. Na hivyo basi Watanzania, kutokana na umoja tulionao, tunapaswa kuendelea kumsapoti kutokana na kazi zake mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, na huo ndio umoja ambao tunapaswa kufanya. Sio unasubiri mtu mpaka anafariki kwa maana ya kutoweka kabisa duniani ndipo ambapo unaanza kuzungumza sifa zake kede kede ambazo ulikuwa unapaswa kuzungumza kipindi akiwa hai. Kiukweli moja kwa moja naweza nikasema kutokana na jambo ambalo amelizungumza Carry Mastory, nimejaribu kupitia comments mbalimbali za wadau na kuona wakiwa wanaonesha hisia zao tofauti tofauti, na wengi zaidi wanaonesha kufurahishwa na jambo ambalo amelifanya, kwa sababu yeye ameamua kukata mzizi wa fitna na kukubali kwamba Simba ni kiboko, kwa maana ya kwamba Simba ni baba lao. Na mimi naendelea kusema kwamba mtu huyu anatakiwa kupewa pongezi na heshima kubwa, kwa sababu hata huko Nigeria kwenyewe ambako kuna vingunge wa wasanii ambao wanafanya poa zaidi, wamekuwa wakilizungumza jina la Diamond Platnumz kwamba moja ya wasanii ambao wanakuja kwa kasi kubwa zaidi na kasi ya hali ya juu. Hebu tufikiri mziki wetu ulipokuwa na hata sasa ambapo tupo. Kiukweli tumepiga hatua kubwa zaidi, na ukija kufuatilia kijana huyu huyu Diamond Platnumz ndiye ambaye anafanya jitihada kubwa zaidi za kuweza kufikisha mziki wetu mbali na mbali zaidi. Nini maoni yako? Unayo nafasi ya kuweza kuacha maoni yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja kwa maana ya notification, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.